Nguvu ya chakula cha Bwana katika kuhukumu na kuharibu vyakula vya kichawi. Nguvu ya chakula cha Bwana katika kuhukumu na kuharibu vyakula vya kichawi. Wako watu mko hapa mnateseka na mmefungwa, wengine mna magonjwa, lakini hayo magonjwa au hayo mateso yameasilika na vyakula vya kichawi. Na ndio maana nimekushirikisha kwanza, ili nikikuambia uombe, hicho chakula ulichoshiriki cha Mungu mwenyewe kikakae kwenye nafasi ambayo chakula cha kichawi kimekaa na kikafanye hukumu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watu hapa mlikamatwa kwa njia ya vyakula. Wewe ulipewa chakula ukala, ukafikiri ni chakula cha kawaida, kumbe hicho chakula kina maagano, kina jambo lililoko nyuma yake juu ya maisha yako. Lakini wengine haukula chakula cha kawaida, bali unaotaga ndoto ukiwa unalishwa vyakula, unaota ndoto za kula vyakula. Aishivyo Mungu leo ni mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Utambue mambo machache. Chakula chochote ni ibada. Chakula chochote unachokula ni ibada. Ni ibada kwa sababu aidha kuna nguvu ya Roho wa Mungu ndani yake au kuna nguvu wa roho wa Ibilisi ndani yake. Yesu akasema, aulaye mwili wangu na damu yangu, mimi mwenyewe hushuka na kukaa ndani yake, na huyo mtu anakaa ndani yangu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima ndani yake. Maana yake kuna roho wa uzima ambaye huwa wanashuka na kusababisha huyo mtu yawe na uzima ndani yake. Na hivyo hivyo unaweza kula chakula, hicho chakula kikageuka roho chafu kuingia katika maisha yako. Iko chakula kikawa mlango, kimenuizwa, kimesemeshwa, kimeandaliwa kwa ajili yako, kilipikwa ili kuharibu maisha yako. Kuna watu mko hapa mnatesekaga na magonjwa ya tumbo, kumbe hilo tumbo sio tumbo la kawaida. Kuna kitu ulikula kikasababisha hayo madhara. Kama wakukupa kwa jinsi ya kawaida kabisa, walikupa kwa jinsi ya rohoni, kwa njia ya ndoto. Uko hapa unaotaga unakula vyakula na watu usiowajua kabisa. Unaotaga unakula chakula na watu waliokufa miaka ya nyuma. Ni ndugu yako, ni mzazi wako, ni nani wako, ni mababu zako, lakini unaota unakula chakula. Ukiwa unapata ndoto hizo, ujue kabisa kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinafanyika kwa ajili ya maisha yako, na leo utakitapika katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ujue chakula chochote kinabeba roho. Heza kibebe roho wa Mungu kwenye maisha yako, au kibebe roho wa shetani. Kule kwetu kuna mahali ukanda fulani tunaambiwaga ukienda huko usile kabla ya wenyeji. Hata wakikukaribisha vipi usile kabla ya nini? Kabla ya wenyeji. Tena unaambiwaga unaweza ukala kabla ya wenyeji ukashangaa hicho chakula kimebaki hapa kwenye koo kikakutesa maisha yako yote. Wewe unafikiri waliitoa wapi? Mwambie jirani yako leo damu ya Yesu itahukumu katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nikuonyeshe mambo machache uone kilichotokea. Kitabu kile cha Hesabu mlango wa 25. Hesabu mlango wa 25. Unakumbuka nilipokufundisha madhabahu za kichawi? Nilikufundisha kwa habari ya mtu anaitwa Balaamu ambaye alikuwa ni mchawi. Alafu nikakufundisha kwa mtu anaitwa Balaki ambaye alikuwa mfalme wa Moabu.
Na Balaamu aliombwa na Balaki ya walaani wana wa Israeli. Nikakwambia hawa jamaa walikuwa wanaenda na maisha yao, hawajui kwamba kuna kajamaa kameshaambiwa kikawaloge, kikawapige ndumba, kiwalaani wavurugukiwe. Ashukuriwe Mungu ambaye alimnyanyua punda na yule punda akazuia hilo jaribio. Haikuishia hapo hiyo vita. Na hapa nilikisoma Biblia na shangaa sana. Na nilimuuliza Mungu sana maswali. Kwa nini uliruhusu hichi kitu kikubwa hivi? Angalia Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Sema wanawake wa Moabu. Angalia kitu cha ajabu. Biblia inasema huyu Israeli mara baada ya huyu mchawi Balaki kuto kuwalaani, sio kwamba aliwaacha salama. Alijua lazima ni wakamate hawa. Alijua lazima ni watege hawa. Alijua lazima niwagombanishe na Mungu wao, lazima nimuondoe Mungu aliyoko ndani yao, lazima nitafute njia ya kumuondoa. Angalia sasa mstari wa pili. Kwa kuwa, sababu ya kwa nini walianza kuzini na hao wanawake wa Moabu, kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao. Angalia, soma pale mstari wa watu wakafanyeje? Alafu tuendelee, watu wakala. Alafu angalia hiyo miungu. Huyu Balaki, nani Balaamu, baada ya kushindwa kuwalaani hawa jamaa, Biblia inasema akatengeneza mtego wa pili, akawaalika wana wa Israeli kwenye chakula na kwenye ibada. Hawa wana wa Israeli wakaingia kwenye huo mtego wa kwenda kula chakula bila kujua kwamba hiko chakula kilikuwa kina agenda ya siri nyuma yake. Maandiko yanasema wakala kile chakula, walipokula tu kile chakula wakaanza kuisujudia miungu. Ni nini kilichokuwepo kwenye hicho chakula hadi wakaanza kuisujudia miungu? Mara baada ya kuisujudia miungu wakaanza kuwapenda wanawake wa Moabu, wanawake wa kichawi, wakaanza kuzini nao. Lakini mtego ulikuwepo kwenye chakula, kikawaingiza kwenye matatizo. Na hasira ya Mungu ikawaka juu ya wana wa Israeli kwa sababu ya hicho chakula walichokula. Biblia inasema Mungu akashusha hukumu na wanaume 24,000 wakafa pale Moabu. Wanaume 24,000 kwenye taifa wanakufa kwa sababu ya chakula cha kichawi walichokula. Sababu kile chakula kilichosababisha jambo la kwanza kiliwasababisha wakaisujudia. Biblia inasema wakala. Walivyomaliza kula kile chakula wakaanza kuisujudia miungu ya Moabu. Wakamsahau yuko Mungu aliyewatoa katika nchi ya mateso. Kilichowashikilia mpaka kuingia kwenye hiyo ibada, mwambie jirani yako, ni chakula. Anayekulisha ana nguvu juu ya maisha yako. Unafahamu hicho kitu? Anayekupa chakula ana maamuzi juu ya maisha yako. Anayekupa chakula anaweza akakuua au akakuponyesha. Kule kwetu huwa hatuaminiani sana. Ndio maana hata ile ngoma ya kwetu tunashikana mikono ili usije ukaingiza mkono kwenye mfuko wa mwenzako ukaiba. Wale wazee wa zamani ulikuwa uwezi kumpelekea pombe ile pombe na ile kata bila wewe kunywa. Ukifika kabla hajaipokea unabidi wewe urie kwanza, unywe kwanza, naone umefanyeje, umekunywa ndio apokee. Wewe unafikiri nini iko pale? Kama ulieleta ujanywa, najua huku ndani umeweka nini. Najua umeweka nini humu ndani. Sababu alikuwa anajua unaweza ukakamatwa kwenye chakula. Na mimi nasema hapa kuna mtu huko hapa unateseka, hautoboi kwenye maisha Kuna chakula, eza ulipewaga chakula na ukujua nguvu iliyoko nyuma ya hicho chakula, au ulilishwa kwenye ulimwengu wa roho, unaona unakula nyama, unakula manyama na ya ajabu ajabu, na ukiamka kwenye usingizi ukijishika kooni unajisikia ni kama ni kweli kuna kitu ulikuwa unafanyeje, ulikuwa unakula. Hivyo ni vyakula vya kichawi na leo vitahukumiwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananielewa? Sasa naomba nikupe mambo machache ambacho vyakula vimebeba. Moja, kama unaotaga ndoto unakula chakula au ulilishwa chakula, nini kilikuwa kinakusudiwa? Jambo la kwanza ni agano. Kuna agano la kipepo ambalo linafanyika katika maisha yako kupitia uchawi, mizimu na majini. Kwa kama unaotaga unakula chakula na watu waliokufa zamani, ujue kuna maagano ya mizimu unaingia nao mikataba. Watu walishakufa au unawaota uko nao mezani unakula, maana yake ni mizimu yao unaingia nao mikataba. Hawawezi kukupa chakula hivi hivi. Wakikupa chakula ujue kuna agano, kuna agano. Na Yesu alipotoa mwili wake na damu yake akasema hiki ni chakula cha agano. Maana yake unaposhiriki unapiga agano baina yako na Mungu aliye hai. Na kama wanakulisha kwenye ndoto ujue kuna agano la kipepo, la kichawi, la mizimu, la majini ambalo wanaingia na wewe. Na wakishaingia na wewe kwenye hilo agano, ujue kuna vitu vitaanza kuharibika kwenye maisha yako. Jambo la pili, kuna roho ya uharibifu, na hasa roho ya mauti inapandwa katika malango yako ya hatima. Kuna roho za uharibifu huwa zinapandwa kwako. Ukiona unalala unaota ndoto unakula, ujue kuna maroho ya uharibifu. Au ni mtu amekutega, amepika chakula akakutega, ujue kuna maroho ya uharibifu, maroho ya mauti. Na hiyo mauti imelengwa kugusa hatima ya maisha yako. Kwa hiyo utakapokula kile chakula tu, mambo yako yanaanza kuharibika. Hatima ya maisha yako, mauti. Kumbuka nilikufundishaga nikakwambia mauti ni roho. Adamu na Eva walipokula lile tunda la pale katika bustani ya Edeni, Biblia inasema mauti iliingia ulimwenguni. Kwa waliendelea kuishi wakipumua, wakivuta oksijeni, lakini roho ya mauti ilikuwa iko juu yao. Wakaanza kupata maisha magumu. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto unalishwa, ujue kuna roho ya uharibifu, hasa roho ya mauti inapandwa kwenye hatima ya maisha yako. Kuna hatima ambayo Mungu amekupangia. Kwa wanajaribu kutaka kuiua mapema. Wakati fulani nilikuwa na semina ya neno la Mungu usharika wa Kange pale Tanga, na nilikuwa na Kimaro, na mahali tulipokuwa tunalala wenyeji walikuwa wanatuandalia chakula pale. Siku moja asubuhi tumeamka tukakuta wametuandalia chai. Wameweka chupa, wameweka vikombe pale vya chai. Kabla hatujanywa ile chai, nikatamka nikasema, mauti iliyomo kwenye chupa, Bwana Yesu, naingiza damu yako kwenye hii chai iliyoko kwenye chupa. Huyu mwenzangu Kimaro akafungua chupa akawa ananimiminia chai kwenye kikombe. Ile chai ilipokwenda pale kwenye kikombe, kile kikombe kikapasuka katikati, saa ile ile tap, kikapasuka katikati. Na tukabaki tunashangaa. Tukajua tu wamekuja na huku. Wamekuja na huku. Sababu ile chai haikuwa chai ya kawaida. Tungeweza tukaona ina mdalasini, ina mchaichai vizuri, inanukia vizuri, lakini mauti ilikuwepo humo ndani. Na chochote walichokulisha chenye mauti leo kiharibike katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile walichonilisha ili kuua hatima ya maisha yangu, afya yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, biashara yangu, kazi yangu, elimu yangu, leo Ni mwisho, viharibike, viteketee kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tukaacha ile chai. Jumamosi ikanilazimu mimi niondoke. Kwa hiyo nilifanya kuanzia Jumapili nikifundisha Jumapili, Jumatatu. Ilipofika Ijumaa, Jumamosi nikawa na safari ya kurudi Dar es Salaam. Nikamwambia Kimaro utamalizia Jumamosi na Jumapili. Nimeondoka kwenye chumba asubuhi. Kimaro akaingia pale kwenye chumba, alikutana na nge mkubwa kuliko ndala ile ya binadamu anayovaa. Yule pale nyuma aliua nge mkubwa, na chumba nilikuwa nakaa, nilikuwa nalala. Ananipigia picha, nauliza ili ni dude gani? Ni nge mkubwa kuliko ndala. Yuko hapo chumbani siku zote. Hata wakibadilika kuwa nge hawatakuzuru katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, kuna mtego wa ulimwengu wa roho unaokuunganisha na roho ya miungu. Ghafla utaanza kushangaa, yaani ukiona unalishwa vyakula kwenye ndoto. Hilo jambo la tatu ni mtego unaekewa ili uondolewe kwenye ibada na Mungu, wakugombanishe na Mungu. Huyu Balaamu aliweka mtego, alijua kwamba nimeshindwa kuwalaani, lakini sio kwamba nimewashindwa. Nitawasubiri kwenye chakula tu. Na ndiyo maana sio kila mahali unatakiwa kula. Sio kila mahali unatakiwa kula. Sio kila mahali unapokaribishwa chakula wewe unakula tu. Sababu kuna watu wengine hamjui kwenye vyakula hivyo hivyo ndio mahali ambako unapokamatiwa. Tena ukisikia cha ofa ndo kabisa kabisa. Ukienda kwenye sherehe ukikosa chakula na kununa na kulaani sherehe na kuona sherehe ilikuwa imeharibika, kumbe inawezekana umekosa, ni Jehova anakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana wewe umekosa, lakini kuna mtego ulikuwa umekulenga wewe na Mungu alikuwa anakuokoa katika hilo eneo. Sasa wewe unavyopenda kula. Juzi nikasoma mahali kwenye gari, sijui ni wapi walikuwa wameandika, unatamani kuolewa kwenye nyumba ya kitajiri, una ujasiri wa kuacha paja la kuku mezani wewe, sababu wenzako wanaachaga, wewe una huo ujasiri. Na wengi mmekamatwa kwa sababu ya nini? Ya chakula. Wengi mmemalizwa, wengi mmefungwa kwa sababu ya vyakula ambavyo tumekula mahali na mahali. Kuna mahali pengine ukienda usile, kuna mahali pengine usiguse. Yani nenda na njaa yako lakini na uzima wako katika jina la Yesu aliye hai. Unamkumbuka kina Danieli? Wakina Danieli walijua walipowekwa na Nebukadneza, akasema wapewe vyakula vizuri, vyakula vya kifalme. Waliambiwa wale vyakula vya nyumba ya nini? Ya kifalme. Wakajua hatuwezi kula vyakula vya kifalme. Huu ufalme ni ufalme wa giza. Hamna Mungu katika ufalme, hatuwezi kula vyakula vya kifalme. Wewe leo uitwe ikulu, upewe vyakula vya mheshimiwa, wewe utakataa? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie ni wewe au mwingine. Nebukadneza akasema wale vyakula vya kifalme, yani kile kile anachokula mfalme Nebukadneza, wakina Danieli walitakiwa wapewe. Akasema no, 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 hatuwezi kula hivyo vyakula. Wao nafikiri waliona nini wakakataa vile vyakula? Wao ni watumwa. Unajua mtumwa ni mtu ambaye amechoka, ametaabika, sio nchi ya kwao, wanatumikishwa, ni watumwa. Lakini wakajua hiki chakula tunachopewa hiki kitatupeleka, ni mtego wa kutuunganisha na miungu ya kwao. Hawa akamwambia mfalme, hatuko tayari, hatuko tayari. Sisi tuko tayari kula mtama na maji. Mtama na maji, vyakula vya kuku. Tupewe tu mtama na maji, ala msiweke mafuta, mtama na nini? Na maji. Baada ya siku 40 wakajikuta wao wamependeza, wao wameng'aa, Waliokula vyakula vya kifalme, interview ikawashinda wote kabisa, wote wakachemka. Mfundishe mtoto wako asile kila mahali katika jina la Yesu aliye hai. Tulisimamia interview Agape Seminari nikiwa nasoma uchungaji. Agape Seminari. Tukaombwa kwenda kusimamia interview ya wanafunzi wanaoingia mwaka form 1, wanaoandaliwa kuingia form 1. Tukafika pale, tukaandaliwa darasa, watoto wamejaa wengi sana. Wamewekwa kwenye bwalo la chakula, wamejaa wengi sana. Sasa nikamuuliza mchungaji mkuu wa shule, mitihani iko wapi? Nione maswali. Akanambia mtihani wa leo ni mmoja tu, ni chakula. Mtihani wa leo ni mmoja tu, ni chakula. Na tuko wengi, tumeenda darasa zima la wachungaji, tuko wengi. Tukaambiwa kila mmoja atakaa kona yake. Kwa hiyo tukakaa kona yetu, tunawaangalia wale watoto. Na mtihani ulikuwa rahisi sana. Watapewa chakula wote. Atakayeombea chakula amechaguliwa kwenda kidato cha kwanza Agape Seminari. Kwa kazi yetu ilikuwa ni kuwamaki. Kwa kila mtu akapewa chakula, akaambiwa subirini tutawaruhusu saa ya kula. Kwa kila mtu akawekewa chakula mezani. Alivyowekewa chakula mezani akaambia jamani, naona kila mmoja amepata, kuna ambaye amekosa chakula. Wote wakanyoosha wamepata. Haya, karibuni chakula, mkishamaliza kula tutawagawanya kwenda kwenye vyumba vya mitihani. Wa kwako sasa. Kwa hiyo tunaona mwingine ameinamisha kichwa, mwingine anaweka ishara yake ya msalaba, si tunamaki tu huyu huyu, kwa sababu alipewa beji namba 7, namba ngapi, namba ngapi. Tukamaliza, tukamkabidhi mkuu wa shule. Wametoka nje wazazi na magari yao, wakaambiwa mwenye beji namba fulani sogea pale, mwenye beji namba fulani sogea pale. Wakasogea, wakaambia tunawashukuru hawa wamechaguliwa, hawa wamefeli, wapelekeni kwenye shule nyingine. Kama chakula tu wakumbuki kuombea, yaani chakula tu, na mtihani ukawa umeisha. Wakalalamika, wakaambiwa hapa kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kama ameshindwa kuombea tu chakula, huyu haezi, huyu haondoke. Sisi hatuangalii akili, tunaangalia wachaji wa Bwana ambao tunajua maarifa ya kimungu yakiwepo ndani yao. Haya mengine tutawafundisha tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakina Nebukadneza wakafaulu, wakina Danieli na wakina Shadrach wakafaulu mtihani kwa sababu ya chakula tu. Kumbuka, unapoota unakula chakula, kuna mtego wa wewe kuabudu miungu. Hawa jamaa walipokula tu, Biblia inasema wakaisujudia miungu. Sio tu kuisujudia miungu, wakaanza kuingia kwenye ibada za wale jamaa. Hawa watu wa Moabu walikuwa na miungu yao. Walikuwa na mungu mke anaitwa Ashera. Huyu alikuwa ni mungu wa zinaa, Artemi, ambao walipiga kelele kipindi cha Paulo wakasema Artemi ni mungu mkuu, Artemi ni mungu mkuu. Na walikuwa wana hekalu lao la zinaa. Ili uweze kutakasika, kuna wanawake wamewekwa pale. Kwa wafanyabiashara walikuwa wakipita, wanaingia kwenye lile hekalu, wanazini nao kama sehemu ya ibada. Wakaingia kwenye hizo ibada wa jamaa. Kilichowaingiza, mwambie jirani yako, ni chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa maandiko mawili alafu tukaombe. Chochote ulicholishwa cha kichawi kiondoke. Nenda mlango wa 31 na kuonyesha hichi kitu kilichotokea. Mlango wa 31, hiyo hiyo kitabu cha Hesabu, mstari ule wa 16, 31 mstari wa 16, anasema tazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaamu, wakamfanyia Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori, na kwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Anajaribu kukuonyesha kilichotokea pale. Walikoseshwa, mwambie jirani yako walikoseshwa, alafu pigo likaja kwao. Kwa kuna watu mko hapa mlipikiwa vyakula.
Usilalamike mume wako amekamatwa mama. Huko alikoenda alipikiwa chakula. Kuna watu wanajua kupika wakiongea. Atakapokula hiki chakula asahau na watoto wake. Unasema jamani, yaani hata watoto wake hawajali. Chakula. Mwambie jirani yako chakula. Atakapokula hiko chakula asahau na njia ya kurudi nyumbani. Chakula kinasemeshwa, chakula kinatazamishwa. Kitabu kile cha Ufunuo nataka tukaombe hapa. Kitabu cha Ufunuo mlango wa pili, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa pili, tukaombe unikuruhusu uende na uzima wako katika jina la Yesu aliye hai. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa 14, anarudia haya maneno haya. Anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu walioshika mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba, sema hapo, wa vile nini? Vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa ukwazo uliowekwa kwao ni kula vitu vilivyotolewa sadaka. Kwa hiyo kuanzia leo nataka nikwambie, usile kila mahali. Sio kila anayekupa chakula anakupenda. Unaelewa? Sio kila anayekupa chakula anakupenda. Kwa kuna watu mko hapa, nataka nikaombe kwa ajili yenu. Mnaotaga ndoto za kulishwa. Saa ya maombi ukisikia kutapika, usiogope, we tapika tu. We tapika tu. Siku moja nikiwa nafundisha mahali, mama mmoja akaanza kusikia kichefuchefu. Akawa anatoka nje. Wahudumu wakamfuata wakamhudumia, baadaye wakamleta kwangu. Mama yule nikamuuliza, kwa nini ulikuwa unatoka? Sasa mchungaji, mimi nasumbuliwaga sana na tumbo. Una muda gani? Anasema siku hiyo ni siku ambayo nilianza kusumbuliwa na tumbo. Nililala usiku nikaota ndoto nipo kwenye sherehe. Alafu ikaweje? Anasema cha ajabu kwenye ile sherehe mimi nilienda na chakula cha kwangu. Kwa alitoka nyumbani na chakula cha kwake. Yuko kwenye ndoto anaota hivyo, yuko na chakula cha kwake. Anasema saa ya chakula kwenye sherehe watu wanapakuliwa vyakula, mimi nikafungua kile cha kwangu nianze kula. Wakaja watu wakaniambia, kwa nini unakula hiki? Wakafunika kile cha kwangu, wakaniletea cha kwao cha kwenye sherehe. Nilipoletewa tu chakula cha kwenye sherehe nikala. Asubuhi nimeamka nikaanza kusikia maumivu ya tumbo, vichomi kwenye tumbo. Na miaka 6 nasumbuliwa na tumbo tangu wakati huo. Miaka 6. Unaenda tu kwa sababu ni jirani, anakuambia usiondoke bila kula. Hivi siku hiyo ulikuwa umepanga bajeti? Yaani wewe ulipoamka asubuhi ulisema leo unaenda kula kwake. Unafurahi unasema afadhali, yani hela yangu afadhali, afadhali leo hela yangu nimeisave, yani afadhali. Umesave. Umeseviwa wewe, mwambie jirani yako umeseviwa wewe. Mnaofanya kazi maofisini tupungiane mikono. Achana na vyakula vya ofa. Kula jasho lako, kula mshahara wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio anawanunulia tu, analeta vyakula ofisi nzima anawanunulia tu. Anawaletea na nyinyi mnafurahi kabisa, una enjoy kabisa. Mnashangaa anazidi kupanda tu. We ni ngazi, anazidi kupanda tu. Ukimpa mtu chakula unamtawala. Bwana Yesu apewe sifa. Rewind mkanda we dada, ulipoanza kula vyakula vya huyo kijana, mwisho wa siku umejikuta umeolewa. Ulipoanza tu chips anakuletea. Ulipoanza tu kula vya kwake, ndo mahali ambako nafsi yako ilikamatana naye, wala huwezi kuchomoka. Akikuacha unalia kama kondoo. Ulipoanza tu kula vya kwake, ndipo alipokukamatia hapo. Ndipo alipokushikia hapo. Nawaambiaga siku moja mke wangu akaniuliza, hivi mbona siku hizi hatuendagi tena kwenye nyama choma na nini? Yaani alifikiri kipindi kile cha kumtega na nyama choma, alifikiri na kwenye ndoa ni nyama choma. Naambia mama, bandika maharage na matembele watoto wale. Zama za nyama choma zilishafanyeje?
Zilishaisha. Nafikiri yani huyu nikiolewa na huyu kaka huko ndani ni nyama choma tu, mwambie mwenzako wafa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako vyakula. Nazungumza na wewe ili uwe makini. Nataka nikuombee ufunguliwe leo na uachane na vyakula vya ofa. Uachane na vitu vya kuletewa na watu usiowajua. Hata wengine unawajua uko nao, lakini wanakumaliza taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna mtu uko hapa unaumwa, kuna mtu uko hapa mambo yako hayaendi. Walipokupa chakula tu walikufunga. Si mmefuatilia story fulani ya mwimbaji fulani ya juzi kati imevuma vuma hapa eh? Si mlifuatilia? Kwenye story yake amkusikia kwamba kuna mahali alienda akalishwa wakapewa chakula cha ajabu ajabu? Si ulisikia? Sasa shauri yako. Wewe kula tu. Alafu utakuja kuona mwisho wake. Ishi kwa adabu. Yaani kwenye eneo ambalo unatakiwa uliheshimu ni eneo la chakula. Maana nakwambia chakula ni ibada. Aidha Mungu yuko hapo kwenye hicho chakula au shetani yuko hapo kwenye hicho chakula. Na wengi mmekula hamkujua kwamba vina madhara kwenye maisha yenu. Leo damu ya Yesu ikusaidie. Hicho chakula cha Bwana ulichoshiriki, ninaomba sasa hivi kikageuke kuwa mahakama. Kinaanza kuchemka sasa hivi ndani ya mwili wako. Kina hukumu vyakula vyote vya kichawi na vya kipepo ulivolishwa. Kwa wakati tunaomba, ukisikia kutapika, ukiona unataka kutapika, jiachie, tapika. Yaani bahati nzuri hapa hamna nini? Hamna tiles, hamna mabo. Na hawaeki mabo mpaka siku unaondoka Kibamba hapa. Yaani litaisha kote ili hapa tuanze kutapika, tukitaka kutapika tutapike. Bwana Yesu apewe sifa. Paka vitoke. Yaani bora tusalie kwenye vumbi, lakini tuende mbinguni na maisha yetu yapone katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Uko tayari? Ninaomba usimame tupate wimbo wa kuabudu kwa dakika moja na ufungue moyo wako kabisa. Lakini kumbuka nimesema na wewe kwa habari ya chakula. Chakula. Ulipewa na mama mkwe chakula, ulipewa na wifi chakula. Cheki unavyohangaika kupata watoto, kumbe ni chakula walikupa. Cheki unavyoteseka kiuchumi, kumbe walikupa chakula. Kama wanaume 24,000 wanauawa kwa sababu ya chakula tu walichokula. Mungu akajua hiki walichokula hiki haiwezekani. Hakuwepo Yesu, angekuwepo Yesu wangeenda kushiriki mwili na damu ya Yesu kuondoa hicho kitu ndani yao. Lakini Mungu akaona kwa sababu wameshakula, wameshaingizwa kwenye ibada, na uwa wote 24,000 wanaume. Msiba. Mnalala siku moja mnaamka 24,000 wanaume wamelala, wamekufa. Karibu kwa chorus fupi.
Yesu tawala,
Jesus, jiachie kabisa.
Yesu tawala, wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wasaidie, msaidie huyo hapo.
Reign, Jesus, reign. Reign, Jesus, reign.
Kama anatapika mwinamisheni atapike. Kama anatapika mwinamisheni atapike.
You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus, reign. Yesu tawala,
Yeah. Imba kwa kumaanisha Yesu anaingia kutawala sasa hapo.
Yesu tawala,
Yesu tawala.
Yesu Bwana,
Wa